Wanaingiza ng'ombe kwenye mashamba ya ushirika. Sasa tukawa tumeenda kuambia watoe ng'ombe zao, wanatuharibia miundombinu. Kumbe wamewatoa watoto wadogo na wanachunga, watu wakubwa wamejificha. Sasa ghafla wakajitokeza Masai kama 20, wakaanza kuwafukuza wale mgambo. Mgambo walipokimbia wakarudi, ndio wakanifuata mimi. Tena wakaniambia, wewe tunakutafuta muda mrefu leo tukuue.
Vitu vimeisha. Dawa kama zinavyojieleza. Mwili wa tatu.
Hii yani hao wamedhamiria.
Mimi naitwa Mwita Dawson Daniel, ni afisa ugani wa skimu ya umwagiliaji Ruvu Chauru. Leo majira ya saa 9 jioni tulienda shambani, kulikuwa na mifugo iko shambani na chunga ndani ya skimu. Tulipofika pale tulikuwa na mwenyekiti wa ushirika na watu wengine ambao tulikuwa nao wengi. Tulifukuzwa na Wamasai, tukajeruhiwa kwa kupigwa fimbo, tukitishiwa mpaka kutaka kukatwa hata na zile simu zao. Mimi mwenyewe nimepigwa fimbo hiyo hapo, sijui kama huo mkono umevunjika, sielewi kilichomo humo ndani. Lazima nifike kwenye x-ray ndio niweze kujua kama nimevunjika mkono au sijavunjika. Tukio limetukia majira ya saa 9 inaelekea saa 10 hivi jioni. Kundi la wafugaji, sura tunazifahamu kwa sababu ni Masai hawachangamani sana na watu waweze kujua majina, lakini sura tunazifahamu.